Haya sasa, na leo tuendelee na lugha ambayo ni maarufu zaidi duniani na ina waongeaji wengi zaidi duniani, na lugha hiyo ni Kiingereza. Somo letu la kwanza tutajifunza jinsi ya kujitambulisha. Katika Kiingereza tuna kitendo ambacho tunakiita to be. Hiki kitendo ni muhimu sana kwa sababu kinatusaidia sana katika kuunganisha sentensi nyingi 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 kadri tuwezavyo. Na matumizi mojawapo ya kitendo cha to be ni kujitambulisha. Na hivyo basi kwa leo tutaangalia kujitambulisha kwa kutumia kitendo cha to be, ambapo kwa Kiswahili naweza kukitafsiri ni kama ilivyo kawaida yetu, tunaenda na kanuni. Kanuni yetu inatuambia ukishasema my name, my name ambayo inamaanisha jina langu, unachofuatia kuweka ni is. Is ndo kitendo cha to be. Kwenye Kiswahili tunatafsiri ni. Baada ya hapo unafuatisha jina, na hakikisha ukiwa unaandika jina unaanza na herufi kubwa. Kwa mfano, my name is Leila. Jina langu ni Leila. My name is Leila. Jina langu ni Leila. Au unaweza ukasema I ikimaanisha mimi, am ni Leila. Mimi ni Leila. Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kuwa am siku zote katika maisha inaenda na I. Yaani huwezi ukakuta am inatumika sehemu nyingine yoyote ile tofauti na ambapo kuna I. I am, I am, I am Leila. Mimi ni Leila. Kawaida unapotaka kujitambulisha huwezi ukaanza tu kusema jina langu ni fulani. Hapana, lazima uanze na salamu. Na hivyo sasa kwenye Kiingereza tuna salamu ambazo ni za kawaida za muda wote unaweza ukatumia. Tuna hello. Hello unaitumia kwa mtu yoyote, awe mkubwa awe mdogo, unatumia. Uwe unamjua awe ni mtu, uwe humjui, yani awe ni mtu mgeni pia unatumia hello. Ni salamu ambayo haibagui umri, jinsia wala cheo. Na kwa Kiswahili tunaitafsiri kama habari. Lakini hi, hi kumbuka inatumika kwa watu ambao ni wadogo au ni watu ambao ni watu wako wa karibu, marafiki, wapenzi, yani watu ambao unajua kuwa ukiwaambia hi hujavunjia heshima, ila inaonyesha aina fulani vya ukaribu, pale ndo utasema hi. Kwa hiyo sasa ukitaka kujitambulisha tafadhali anza na salamu. Na hivyo sasa tuangalie mfano mdogo maongezi kati ya Leila na Joe wakijitambulisha.
Hello. I am Lila.
Hi. My name is Joe.
Lakini pia unaweza ukafupisha, badala ya kusema I am Leila unasema I'm Leila, I'm Leila. Na badala ya kusema my name is Joe unasema tu my name's Joe, my name's Joe. Pia inatumika mara kwa mara, na mara nyingi kwenye maongezi tunatumia mifumo ya kufupisha. I'm Leila, my name's Joe. Na sasa basi tujifunze herufi za Kiingereza ambazo ni muhimu sana, pamoja na kuwa tumeshazoea kuzimba A B C D E F G, lakini matumizi yake katika lugha ni muhimu sana. Kwanza tusikilize matamshi yake yakoje, na kisha baada ya hapo tutaangalia ni kwa vipi tunaweza kutumia katika kusema majina.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Tukitaka kutamka majina au muda mwingine tunataka kujaza form, tunataka kuomba passport, tunataka yani sehemu yoyote utakuta umeandikiwa first name, middle name, surname, last name. Na leo sasa tuanze kuchambua moja moja. First name ni lile jina lako mwenyewe ambalo ulizaliwa ukapewa lile jina, ile ndio first name. Yani first name ni lile jina la kwanza unaliandika. Kwa mfano mimi naitwa Asma Athumani Rashid. Kwa hiyo first name yangu ni Asma.
Alafu inakuja middle name. Middle name ni jina la katikati ambalo mara nyingi linakuwa ni jina la baba ambalo unaliweka katikati. Kwangu mimi nitaweka Athumani. Alafu kuna surname. Surname ni jina la ukoo ambalo ni Rashid kwangu mimi. Kwa hiyo first name jina la kwanza, middle name jina la kati na surname jina la ukoo. Lakini tunapokuja kusema last name, last name inakuja pale ambapo utaamua last name yako unaandika ipi. Kama ni Asma Athumani peke yake. Kuna watu wengine wana uzoefu wa kutumia majina mawili tu, hawahitaji majina matatu. Utakuwa na first name na last name, ambayo first name ni Asma, last name ni Athumani. Au mwingine anatumia jina lake na anatumia jina la ukoo, jina la baba hatumii. Ndio utakuta anaandika first name Asma, last name Rashid. Na sasa ukitaka kumuuliza mtu jina lako linatamkwaje au unatamkaje jina lako, mara nyingi tunaulizana hivyo. Unakuta mtu ametamka kwa mfano akasema Balankwanya, hujaelewa hilo jina ni la kabila fulani kwa anaitwa Balankwanya. Kwa hiyo unashindwa kujua uandike vipi, unamuuliza, "Hey, jina lako unatamkaje au linatamkaje jina lako?" Basi kwa Kiingereza utamuuliza, "How do you spell? How do you spell? How do you spell?" Kwa mfano tusikilize huyu chini anavyoulizwa, "How do you spell your first name, your last name na full name?" Na tumsikilize. Hapa ndo yanapokuja matumizi ya herufi za Kiingereza.
How do you spell your first name?
My name's Jacob. Jacob.
How do you spell your last name?
Williams. Williams.
How do you spell your full name?
Jacob.
Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutajifunza kuhusiana na wewe ni mtu wa wapi. Kwaherini.